Wataalamu wa masuala ya mahusiano wamethibitisha kuwa kila mtu ana namna yake ya kuonyesha upendo. Waingereza wanaita love languages. Wengine huonyesha mapenzi kwa kutoa pesa, wengine zawadi, na wengine kujali kwa kuwa pale kila wanapohitajika. Je, ulishawahi kufikiria kuwa kuna baadhi hutumia makufuli kama ishara ya upendo kati yao? Usishangae, makufuli haya unayotumia kufungia milango, wengine wanatumia kuonyesha mapenzi. Ongea na watu vizuri, mambo kama haya utayajua. Lakini usijali, leo hapa Bongo Fasta tunaenda kukuelezea kwa kina namna ambavyo kufuli linaweza kutumika kama ishara ya upendo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Pont des Arts, pia hujulikana kama Love Lock Bridge, ni daraja la waenda miguu linalounganisha jumba la makumbusho la Louvre Institut de France lililoko Paris, Ufaransa. Daraja hili lilijengwa mnamo mwaka 1804 wakati wa enzi za Napoleon na lilikuwa daraja la kwanza la chuma huko Paris, Ufaransa. Hapo awali, daraja hili lilikusudiwa kuwa kivutio cha watalii ambapo wageni walilazimika kulipa ili kutazama mimea na wanyama wanaoonyeshwa kwenye daraja hilo. Matarajio hayo hayakwenda kama ilivyokusudiwa, kwani raia na wageni wengi walihamia kwenye daraja lingine lililoitwa Pont Neuf ili kuepuka gharama walizokuwa wakilipishwa. Daraja hili la Pont des Arts lina urefu wa mita 155 na upana wa mita 11, na daraja hili liligeuka kuwa mahali pa wapenzi kuweka ahadi zao kwa kufunga makufuli juu yake. Licha ya kuwa daraja hili lilijengwa muda mrefu, kitendo cha kufunga makufuli kwenye daraja hili si cha zamani sana, kwani kilianza kupata umaarufu mwaka 2007 kuelekea mwaka 2008. Inadaiwa kuwa utamaduni huu uliibuka kutokana na filamu ya Kiitaliano inayotambulika kama Ho Voglio di Te, inayotafsiriwa kwa Kiingereza I Want You, na Waswahili tunaweza kusema na kuhitaji au na kutaka. Katika filamu hiyo muhusika mkuu anaonyeshwa akienda kufunga kufuli kwenye nguzo ya daraja la Ponte Milvio lililoko huko Roma na kisha kutupa ufunguo kwenye mto Tiber. Muhusika huyu alifanya hivyo kama kuweka agano na kudhihirisha mapenzi ya dhati yatakayodumu milele. Filamu ile baada ya kupata umaarufu mkubwa, watu wengi walivutiwa na utamaduni ule nao wakaanza kufanya hivyo. Kabla ya filamu hiyo, pia kuna filamu kadhaa ambazo zimewahi kuonyesha utamaduni wa kufunga makufuli kama sehemu ya kuweka agano la kimapenzi au upendo baina ya watu wawili. Moja ya filamu maarufu zaidi ni The Notebook iliyotoka mwaka 2004. Katika filamu hiyo, wapenzi wawili wanafunga kufuli kwenye daraja kama ishara ya upendo. Chimbuko halisi la utamaduni huu linatajwa kuwa huko Asia ya kale. Inaaminika utamaduni huo ulihusisha wanandoa pekee. Inaelezwa kuwa baada ya watu wawili kufunga ndoa, walikuwa wakielekea kwenye daraja lililo karibu yao na kufunga kufuli lililokuwa na majina yao wawili na kisha kutupa ufunguo kwenye maji. Hii ilimaanisha agano la milele na kwamba hakuna mtu atakayewatenganisha, na imethibitika kuwa mila hii bado inafanywa sana huko Huangshan, China, Niigata, Japan, pamoja na maeneo mbalimbali ya Korea Kusini. Historia inaeleza kuwa kabla ya daraja la nchini Ufaransa kupata umaarufu na kutambulika duniani kote, kulikuwa na madaraja kadhaa huko nyuma yaliyokuwa yamefungwa makufuli, japo si kwa idadi kubwa. Moja ya madaraja hayo ni Ponte Vecchio lililoko huko Florence, Ponte Milvio lililoko Roma, Ponte dell'Accademia lililoko huko Venice na Westminster Bridge lililoko huko jijini London, Uingereza. Hata hivyo, inaelezwa kuwa mnamo mwaka 2005 huko Moscow nchini Urusi, daraja la Luzhkov liliwahi kuporomoka kwa kile kilichodaiwa kuzidiwa na makufuli ya wapenzi, na hiki ndicho kilifanya baadhi ya waigizaji kutumia utamaduni huu kwenye filamu zao, na hatimaye utamaduni huu ukaenea kama moto wa nyika huko Paris kwenye daraja la Pont des Arts. Kwa takribani miaka 6, yani mwaka 2008 hadi mwaka 2014, wenyeji wa jiji la Paris, watalii na wageni waliofika kwenye mji huo kwa pamoja walikuwa wakimiminika kwenye daraja hilo na kufunga makufuli yao. Ilikuwa ni kawaida kuona msururu wa watu wengi wakielekea lilipo daraja hili.
Watu hawa walikuwa wakifika kwenye kingo za daraja hilo ambazo ni kingo za chuma, walikuwa wakitoa makufuli yao na kwa hisia wakiyafunga makufuli hayo kwenye sehemu walioona inafaa. Kabla ya kulifunga kufuli hilo, baadhi walionekana wakiandika majina yao, wengine wakiacha bila majina, wengine wakiandika majina ya ndugu na familia zao. Kwa kuwa makufuli yalikuwa mengi, wengine waliamua kufunga juu ya makufuli yaliyokuwepo, na hii ikafanya makufuli kulundikana moja juu ya jingine. Mara baada ya zoezi la kufunga kufuli, watu hao walitupa funguo hizo ndani ya mto Seine. Kulikuwa na makufuli ya kila rangi, kulikuwa na makufuli ya dhahabu halisi, huku kukiwa na makufuli mengine yenye vito vya thamani zaidi duniani. Mahali hapa panatajwa kuwa na makufuli ya matajiri kwa maskini, yenye uzito na rangi tofauti tofauti. Hapo mwanzo kufunga kufuli kwenye daraja hilo kulimaanisha agano lisiloweza kutenguliwa baina ya wapenzi waliofunga ndoa. Utamaduni huu ulienda mbali zaidi na maana mbalimbali zikaanza kuzalishwa kulingana na anayefunga kufuli hilo. Hivyo makufuli yaliyofungwa kwenye daraja hilo yamebeba maana tofauti kwa kila mtu. Baadhi ya watu walifunga kama ishara ya upendo kwa wapenzi wao, wengine walifunga kama ishara ya upendo kwa familia au marafiki, huku wengine wakifunga makufuli hayo kama ishara ya upendo kwa jiji la Paris. Wakati wengine wakifurahia utamaduni huo, kuna baadhi waliokosoa. Sio raia wa Ufaransa tu waliokuwa wakikosoa utamaduni huu, hata mashirika mbalimbali yalikuwa yakionya kuwa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, daraja lile litaanguka, kwani wingi wa makufuli juu yake uliongezeka siku hadi siku. Ilipofika mwaka 2014, daraja lilianza kuonyesha dalili za kuporomoka na ikaripotiwa kuwa jumla ya makufuli 700,000 yalikuwa yamefungwa kwenye grill za daraja lile. Makufuli haya yalikadiriwa kuwa na uzito wa tani 79. Mnamo Juni mwaka 2015, serikali ya Ufaransa iliamua kuondoa makufuli yote yaliyokuwa juu ya daraja hilo na ukarabati ukaanza mara moja. Iwapo serikali isingeshtuka na kuondoa makufuli yote yaliyokuwa juu ya daraja hili, basi lazima siku moja lingeanguka na huenda lingesababisha madhara makubwa. Makufuli haya yaliondolewa, baadhi yalisindikwa na mengine yenye thamani kubwa yalipigwa mnada na kisha pesa zikapelekwa kwenye mashirika ya misaada ambayo yanasaidia wakimbizi. Kitendo cha kutolewa kwa makufuli na kupigwa marufuku utamaduni huo kimekosolewa na watu wengi, huku baadhi wakitaja kuwa watu wengine walikuwa wanafika Ufaransa maalum kwa ajili ya kuona daraja hili, hivyo kuondolewa kwake lazima kutapunguza idadi ya watu. Hata hivyo, utamaduni wa kufunga makufuli kwenye madaraja bado unaendelea. Jambo la kuvutia zaidi ni kuwa utamaduni huu umehamia kwenye madaraja mengine. Watu bado wanafunga makufuli kwenye madaraja mengine huko Paris, kama vile daraja la Pont Neuf pamoja na daraja la Pont Alexandre watatu. Licha ya madaraja, nguzo mbalimbali za majengo maarufu zimevamiwa na makufuli. Moja ya sehemu ambayo kwa sasa inaanza kuwa maarufu na utamaduni huu unaendelea kwa kasi ni nguzo iliyo mbele ya kanisa Katoliki, Basilica of the Sacred Heart of the Montmartre na Emily, kanisa lililoko huko Paris. Na hii inamaanisha kuwa utamaduni huu wa kufunga makufuli kama ishara ya upendo hauwezi kufa leo wala kesho, kwani watu wamekuwa wakibadili tu maeneo, lakini wakifanya jambo lile lile. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.